Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Halo.
Eva, mambo?
Poa, za kwako?
Nzuri, mzima?
Mzima, niambie.
Safi, uko wapi?
Nipo kwenye mihangaiko yangu.
Nilikuwa nahitaji tuonane leo kama utojali.
Okay, poa, muda gani?
Baadaye. Kuna issue muhimu sana nataka nikupe. Yaani kuna kazi nataka nikupe. Endapo utafanikisha ile kazi, yani hiyo kazi ambayo nataka nikupe, nitakupa kiasi kizuri sana cha.
Okay, poa, usijali. Nitakuja hiyo mida.
Uje usiniangushe na kuomba, hiyo kazi ni ya muhimu sana.
Neema. Fanya haraka nataka niondoke, natia mzigo.
Bamia, karibu.
Naam.
Jisikie kama upo nyumbani. Nimekuita hapa, kuna kitu naomba unisaidie kama hutojali. Kwanza, karibu kinywaji.
Asante, asante kinywaji.
Lengo na dhumuni la kukuita hapa, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie. Sisi tuko watu hawa wawili, amini kwenye familia yetu. Niko mimi na mdogo wangu, mama yangu na baba yangu. Ninachomshukuru Mungu zaidi kuwa wametuachia urithi na nyumba iko pale. Sasa mimi na mdogo wangu hatuna maelewano mazuri, ni hatuelewani kabisa yani. Na nimekuja kufanya upelelezi wangu, kuna mtu yupo katikati hapa ambaye anafanya mpaka sisi hatuelewani. Yaani ndio kitu ambacho nilikuwa naomba sana ufanye, unisaidie kadri ya uwezo wako yani.
Sawa. Nitajaribu kutokana na uwezo wangu kusaidia.
Ndio.
Ila unaweza kunipa kidogo details ya mtu ambaye anafanya jambo?
Yaani bado hatujamjua ila yupo. Yaani yupo. Vipi? Wewe. Wewe shida nini? Una shida nini? Wewe. Wewe Kibamia. Kibamia. Wewe Kibamia. Alo. Wewe chapu. Nishamaliza kila kitu. Yaani kila kitu nishamaliza. Yaani wewe kilichobaki hapo ni chapu tu kuja hapa faster. Wai. Nishamaliza. Oh, anakusubiri hata usichelewe.
Mambo mamu.
Poa, mzima wewe?
Mzima za kwako?
Nzuri, vipi? Mbona siku mbili hatujaonana?
Nipo ndo onekani.
Niambie.
Asubuhi tunaenda wapi na kapu?
Naenda sokoni.
Ila kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo?
Ndio.
Jambo gani tena hilo?
Una hofu?
Hapana.
Nikutazama ina kibamia, kuna kitu nakiona machoni mwangu.
Kitu?
Ndio.
Kitu gani?
Yaani mwanaume unaweza ukamthamini, ukamjali, ukampa kila kitu. Ila kuvua tu nguo zako ni siku moja kusaliti.
Eva, mbona unazunguka? Hebu nyosha maelezo nikuelewe. Kwani kuna nini?
Mambo yasio mengi. Washa data.
Data?
Ingia WhatsApp.
Tayari.
Cha kutumia. Pole sana. Nadhani umejionea shoga. Kwaheri.
Wewe njoo hapa, njoo hapa. Sogea. Njoo, njoo, njoo. Sogea, sogea. Sogea. Ehe. Simu zangu hushiki. Meseji zangu hujibu. Shida nini? Yaani kwamba nishakufanyia mambo yako kwako yako fresh kabisa, ila kwangu mimi unaona kama mjinga sana. Au unanichukia siku hizo unaniweza?
Lakini
Lakini nini? Sikia.
Tafadhali naomba nipe siku mbili tu, nitakupa hela yako yote.
Tafadhali naomba nipe siku mbili nitakupa hela yako yote. Sasa sikia. Tena nisikilize kwa makini. Nakupa siku hizo mbili ulizoniomba. Usiponipa hela yangu na kuharibia. Zingatia.
Hivi wewe unataka kunieleza nini ili mimi nikuelewe?
Mariamu, mimi sijafanya hivyo mpenzi wangu. Tafadhali naomba unielewe basi.
Hujafanya hivyo? Hujafanya hivyo wewe ni nani? Ningekuja mdomo mtupu ungeweza kukataa, lakini nimekuja na ushahidi kwenye simu. Sio wewe, huyu ni nani? Huyu ni mdoli. Huyu ni wewe kibamia. Yaani mimi kukupenda kote kule, unanisaliti, unakuwa na mwanamke mwingine kweli?
Sijafanya hivyo mimi. Na pia sifahamu kabisa kwamba huyo mtu aliyekuletea nani hiyo video ni nani? Jamani.
So hizi nakupenda eti.
Nisikilize. Kuanzia leo mimi na wewe mahusiano basi. Haitowezekana kuwa na wewe. Hiyo ni never give up. Nimemaliza, unaweza ukaenda, kwa heri.
Mariamu.
Hapana.
Mariamu.